Haya, muda umefika sasa ambao tumekuambia tutazungumza na kiongozi wa Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, chama cha siasa ambacho kilianzishwa mwaka 2014 na sasa ni miaka 10 tangu kilipoanzishwa. Chama ambacho kinaonekana kukua kwa kasi. Ni chama ambacho unaweza ukasema ni kama last born hivi kwa maana ya vile vyama vyenye usajili wa kudumu nchini Tanzania kwa kuanzishwa, kwa maana kwa muda ambayo kimeanzishwa, lakini chama ambacho kwa kipindi cha miaka 10 kinatoka kuwa chama ambacho wakati kinaanzishwa kikuwa na wawakilishi, lakini sasa hivi ni chama ambacho ni cha pili kwa ukubwa kule Zanzibar, kwa maana kwamba kwa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 ni chama ambacho kilishika nafasi ya pili na hivyo kupata nafasi ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kikishirikiana na Chama cha Mapinduzi. Kwa huku Tanzania bara, miongoni pia mwa vyama ambavyo vina wawakilishi wengi bungeni, licha ya kwamba hivi sasa wawakilishi kutoka vyama vya upinzani wamepungua kwa kiasi kikubwa kutoka wabunge zaidi ya 100 kwa mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Sasa hivi idadi imekuwa ndogo kweli kweli, lakini yote kwa yote ni chama ambacho tunaona kikipitia transformation ama hatua za ukuaji. Sasa hivi chama hiki kinaongozwa na Dorothy Semu kama kiongozi wa chama ambaye amechaguliwa hivi karibuni, na tumemsikia, tumemwona akizungumza katika vyombo mbalimbali vya habari, tukaona pia ni vizuri tukukutanishe naye, lakini kubwa ni kwamba tuko katika mwezi ambao bado tunaendelea kutafakari namna ambavyo tunaweka mazingira ya usawa kati ya wanaume na wanawake katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni hivi karibuni tu tumetoka kuadhimisha siku ya wanawake, siku ya kimataifa ya wanawake. Tunakukaribisha kwenye mazungumzo haya, lakini kama una jambo la kumuuliza pia unaweza kutumia namba yetu ya simu 0763809770. Tutatumia swali ama maoni yako, alafu tutauliza kwa niaba yako. Karibu sana Mama Dorothy.
Asante sana, nashukuru.
Tunafurahi sana kukubali mwaliko wetu.
Mimi pia nashukuru sana.
Hongera sana. Uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi ni uchaguzi, unajua sisi wanasiasa ambao tuko kwenye hiyo mazingira kila wakati, hatuna uchaguzi mdogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni ile ile kutia shime, kukutana na wajumbe, kuwa convince, wakupe kura na kusubiri matokeo na ile kihoro fulani kwamba tusubiri mpaka ule mwenyekiti wa uchaguzi atangaze kwamba nani ameshinda na ameshinda kwa kiasi gani.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Sawa sawa. Na kinyang'anyiro maanake kwa maelezo hakikuwa chepesi.
Hakikuwa chepesi, hakikuwa chepesi.
Ulitarajia ulikuwa
Na sio kitu ambacho ulitarajia au ulitarajia?
Nilitarajia kushinda?
Eh.
Nilitarajia kushinda.
Mm.
Nikikompea na aliyejitokeza kugombea. Nilijiona kwamba nina vigezo bora zaidi na nafasi kubwa zaidi, na sio tu kwa mazungumzo, kwa sababu sisi tunapofanya uchaguzi tunatumia pia mbinu za kisayansi kuprove kwamba una kura ngapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo timu yangu kila wakati ilikuwa inaniambia kwamba niko mbele kwa asilimia
Lazima tuko vizuri.
Kadhaa.
ilinipa kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika, na ilifika mahali kazi ilikuwa sasa ni kuhakikisha kwamba unazilinda hizo kura mpaka zitakapoenda kutumbukia kwenye sanduku la kura.
Ndio. Mm.
Na anasema sayansi haidanganyi. Mama Dorothy, wengi pengine wamefahamu kupitia siasa, lakini kabla ya siasa ulikuwa katika sekta ya afya, na tungependa kupata simulizi kidogo ya kabla ya kuingia kwenye siasa, na huo mbadilishano ulikuwaje kutoka kwenye afya kuja kwenye siasa?
Kabisa. Mm. Kabla hujaingia kwenye siasa. Transition hiyo.
Asante sana. Mimi na iongee hadithi yangu. Nilipata bahati kubwa sana.
Mm.
Wazazi wangu walikuwa ni watumishi wa serikali na nililelewa mjini Arusha, na nilipata bahati ya kuwa nasoma shule mbili kwa mwaka.
Mm.
Nilikuwa nasoma Arusha School na Arusha School ikiwa na likizo ya ziada. Hiyo likizo ya ziada mamangu alinipeleka shule ya msingi Sanawari. Kwa hiyo mimi ni yule mtu ambaye labda ulikuwa unasoma English medium, hapo hapo unasoma hizi shule za kawaida. Kwa hiyo ile miaka mitatu ya mwanzo, darasa la kwanza, la pili na la tatu. Na nilivyofika ile shule ya Sanawari ambayo ilikuwa ni shule karibu na nyumbani kwetu, niliona mazingira ni ya tofauti mno.
Yes.
Na pale ndio ilipoanza kunifikirisha na kuona hizi tofauti. Nilijiuliza kwa nini kule ni kuzuri, kuna swimming pool, kuna farasi, Kwa nini huku hamna uwanja wa michezo na vitu vingine?
Yeah.
Kwa hiyo ile ikanijengea kuwa nalinganisha kila nikiangalia vitu navilinganisha.
Yeah.
Kwenda mbele sasa miaka 28 baadaye nikapata fursa ya kufanya interview chuoni, nikaulizwa unajiona wapi miaka 10 ijayo, na baadaye jioni nikakaa chini na ku lay out kwamba ninajiona wapi. By then nilikuwa na miaka 28. Kwa hiyo nikasema mimi nikifika miaka 40 nitaungana na watu kubadilisha mazingira, nitajiunga kwenye siasa, niwe active kwenye siasa.
Okay.
Kwa hiyo hapo nilikuwa nafanya shahada yangu ya pili ya sayansi katika physiotherapia, University of the Western Cape. Kwa hiyo nilivyorudi nchini nilikuwa nimeajiriwa na taasisi ya mifupa MOI tangia mwaka 98.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni 2003.
Yeah.
Kwa hiyo nikarudi kazini kama kawaida, lakini baadaye nikapata kazi nyingine Wizara ya Afya, kazi ya kusimamia kuzuia ulemavu utokanao na ukoma.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kwenye ile program ya kitaifa na nikawa coordinator kwenye hayo maswala. Na hiyo kazi ikanipeleka sehemu zote nchini kuhakikisha kwamba watu walioathirika na ukoma wanapata huduma bora za kuzuia ulemavu. Na katika kufanya ile kazi pia ile taswira ya ile shule nilikuwa nasoma ilikuwa kila siku kama nakumbuka kwamba hizi tofauti lazima niendelee na nisimamie ile ndoto yangu kwamba nikifika miaka 40 nitajiunga na wenzangu. Kwa hiyo nilipofika miaka 40 niliomba serikalini, nilitoa notice na kuomba kwamba naomba niache kazi na wakaniruhusu. Kwa hiyo nikaendelea. Nilikuwa nimeshajiunga na ACT Wazalendo mwaka 2014, lakini ile 2015 baada ya kuacha kazi ndo nikawa na uhuru mzuri wa kuambia kwamba sasa naweza kufanya kazi na nyie. Na nilipoingia pale nilijua nitakuwa ni mtu wa background. Yani kwamba ninajua mambo ya kupanga mipango, kupitia makabrasha, document zao na nini. Kwa hiyo nitajua labda mimi watanitumia kazi kwenye kompyuta then mengine yataendelea. Na wakasema hapana, tunafikiri unaweza kutusaidia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa Juni 2015 wakanipa nafasi ya kuwa katibu wa sera na utafiti. Kwa hiyo safari yangu ndio ikaanzia hapo sasa kuwa ndani ya chama na kufanya kazi ndani ya chama.
Baadaye ukawa katibu mkuu.
Baadaye nikawa katibu mkuu 2017 mpaka 2020.
2017.
Na nilipofikia 2020 nikachukua fomu ya kugombea umakamu mwenyekiti. Sasa unajua kwenye ndani ya vyama vya siasa hivi vyeo vya ukatibu katibu unakuwa kama ni mtu wa background.
Yes.
Na utendaji zaidi.
Au utendaji zaidi. Au watu wa, ni vya kuteuliwa.
Na ni vyeo pia vya kuteuliwa pia zaidi.
Lakini sisi ACT Wazalendo enzi hizo katibu mkuu alikuwa anagombea. Kwa hiyo baadaye tukabadilisha ikawa ni cheo cha kuteuliwa.
Okay.
Kwa hiyo ukija sasa kwenye umakamu mwenyekiti, wewe ni purely mwanasiasa. Ni mtu wa jukwaa na huendi ofisini kila siku. Kwa hiyo wewe unafanya siasa, mikutano, masuala ya kisiasa na vile vikao vya kichama.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama nikaondoka sasa kwenye ile utendaji nikaingia sasa kwenye siasa sasa za kukaa mbele kwa ajili ya taasisi.
Makamu mwenyekiti
Umekuwa pia
tangu mwaka 2020.
2020 mpaka 2024, na baadaye baada ya uchaguzi 2020, unajua ACT iliamua kuja na baraza kivuli. Kwa hiyo nikateuliwa tena kuwa waziri mkuu kivuli wa kwanza.
Waziri Mkuu kivuli.
Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni exposure nzuri.
Ile wasemaji wa kisekta ile.
Wasemaji wa kisekta, kusimamia wasemaji wa kisekta. Naona ni exposure nzuri, nafasi nzuri ya kujifunza, kufanya kazi, lakini pia kuanzisha kitu kipya ambacho hakikuwahi kutokea. Tulitegemea baraza kivuli la kuwa ndani ya bunge. Sisi tukachukua riski ya kuliweka nje ya bunge na kuhakikisha kwamba kweli linakidhi yale matarajio ya kuundwa kwake. Kwa hiyo mimi nasema kila siku kwamba nimelelewa na kukuzwa ndani ya ACT Wazalendo.
ACT.
Na unaponiona hapa ni product ya hizo siasa, kukuzwa, kupewa nafasi na kipekee sana ni mwanamke, lakini sikuingia na hiyo mguu wa hivyo kwamba mimi ni mwanamke.
Dhana hiyo.
Nilikuwa najiamini kwamba ninajua vitu.
Yeah.
Nimekuja hapa kujifunza, kufanya kazi pamoja, kwa hiyo nitaendelea kadiri mazingira atakavyo nipa nafasi na kadiri mimi nitakavyofanya kazi kwa bidii.
Na Machi 6 mwaka huu
Machi 6 mwaka huu, kwanza 24, Februari 24 nikachukua fomu ya kugombea nafasi ya kiongozi wa chama, na Machi 6 mwaka huu ndo tukachaguliwa nikachaguliwa kuwa makamu kiongozi wa chama ACT Wazalendo.
Kiongozi wa chama.
Wazalendo.
Yes.
Sasa kwa kweli nikijaribu kutazama, si kawaida kwenye vyama vya siasa, hasa vyama vya upinzani, kumpata kiongozi wa ngazi za juu kama hiyo ambaye ni mwanamke. Na hata ukiangalia historia ya vyama hivi vya upinzani imekuwa ni wanaume. Hata ukiangalia kuanzia pale juu mpaka unakuta huko chini ndio unakuja kumkuta mwanamke. Lakini kwa kuwa wewe umekuwa ukipanda ngazi kwa ngazi mpaka sasa hivi umefikia hatua ya kuwa kiongozi wa juu zaidi wa chama. Uliwezaje? Na unajua wanawake tuna narratives nyingi, tuna simulizi nyingi wanapitia, hasa ambao mko kwenye siasa tunasikia mambo mengi, changamoto. Wewe ulipitia changamoto gani?
Kwa kweli mimi naweza kusema mafanikio yangu kwanza, napenda kuwa focused. Ndio maana hata nilivyoamua kuingia kwenye siasa niliamua kuacha hiki cha serikalini niingie huku nifanye vizuri. Kwa hiyo kitu muhimu kwanza nilikuwa focused, malengo kwamba hapa nimekuja kushirikiana na wenzangu kuleta mabadiliko. Swala la pili nafikiri ile kuwa ndani ya serikali, kufanya kazi kwenye mazingira ya serikali, yani nilijenga kuwa na heshima ya kazi zaidi, kujua maana ya jinsi ya kupita kwenye ofisi nafikiri, sijui nisemeje, kuna vigeti yale mazingira ya ofisi. Kwa hiyo mimi watu wengi walikuwa wanani challenge, rafiki zangu, ndugu zangu, kwamba wewe umesoma taaluma, kwa nini unaenda kwenye siasa? Lakini nikamwambia mimi, unajua ninapofika pale ACT ofisini na treat ile kama kazi, kama ofisi. Mimi ni mtu nilikuwa naamka saa 2 asubuhi niko ofisini na nakaa kwenye dawati yangu, I do the work. Nafanya kazi ile nililoleta pale na ninafanya zaidi. Sikuwa sisubiri kutumwa au kuambiwa hivi I would go, yani hatua moja mbele. Lakini pia sikujiweka kwamba kwa vile mimi ni mwanamke, nilikuwa kama nina hoja ninaongea, kama nina mawazo tofauti ninaongea. Upande wa changamoto na vikwazo ni hiyo mtazamo wa watu kwamba kwenda kwenye siasa ukiwa mtu msomi ni kama umeenda kupoteza, ni kama umeenda kupoteza muda. Ni kama umejiunga na kundi la kushindwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona kama unapoteza taaluma yako, ungetusaidia kule ulipokuwepo. Lakini mimi ndo nilikuwa najua ule mzigo ambao nilikuwa nao moyoni kwamba kuna msukumo ndani yangu kwamba niwe sehemu ya haya mabadiliko. Lakini pia niliona ule muono kwamba tumeamua kuwa na siasa za ushindani. Kwa hiyo ni lazima watu wengine wawe upande huu, wengine wawe upande mwingine. Kwa ile dhima kubwa kwamba tunataka kubadilisha, kuja na njia tofauti tofauti ambazo tunafikiri hizo sera zetu zitasaidia kuiwezesha nchi kufikia kwenye ile ahadi yake au kwenye mafanikio ya wananchi.
Kiongozi pekee wa chama mwanamke ngazi ya juu. Hii ina maana gani kwako?
Kwanza naiona kama nimejiweka kwenye position ambayo ninaangaliwa na watu wengi na watu wana mategemeo makubwa kutoka kwangu. Na swali lilokuwa naulizwa, Lingi utaweza? Kwa hiyo watu kuna kundi linaona kwamba viatu ni vikubwa sana nilivyovivaa, kuna kundi linaona kwamba nitaweza. Kwa hiyo mimi ile kuwekwa kwanza kwenye ile wanasema kiriri, kuwekwa mbele na kuambiwa kwamba utaweza, inanipa nguvu kwamba sitakiwi kuwaangusha watu, lakini pia sitakiwi kuonyesha kwamba nataka kuwa kama mtu fulani. Natakiwa kuhakikisha kwamba hii taasisi niliyokabidhiwa inafanya kazi yake, inatimiza malengo yake. Na kama Dorothy nimekuwa ni mtu ambaye napenda kufanya kazi ya ziada, kufanya beyond. Na nimeonyesha mafanikio ndani ya chama nikiwa katibu mkuu, nimepata mafanikio makubwa, na nimekuwa nikifanya kazi zangu kwa kujiamini. Kwa hiyo ni hiyo challenge kwamba watu wana mategemeo makubwa sana kutoka kwangu na wengine wanaona kama sitaweza kufikia ile level ambayo iliwekwa na mtangulizi wangu au na viongozi wengine wa kisiasa wakinilinganisha hasa na wanaume.
Sawa sawa. Uliacha kazi ya kuingizia kipato kama msomi wa Ngazi ya juu na sasa ukaingia kwenye siasa, sehemu ambayo huna uhakika kipato chako kitatoka wapi. Nini kilikupa kujiamini hasa ukifikiria sasa hivi mimi nina miaka 40 kama ulivyosema, nina miaka mingi ya kusurvive huko mbeleni, kuwatengenezea pia watoto wangu na familia yangu kesho iliyo bora. Nini kilikupa uwezo wa kujiamini kwamba sasa naweza nikaingia kwenye siasa na nikaweza kukaa vizuri kiuchumi, na sasa hivi nataka kujua unapataje sasa hicho kipato?
Au ulijiandaa vipi pia?
Sasa nilipofanya hiyo kazi na nikawa na uzoefu mkubwa kwenye miradi ya watu wenye ulemavu na nilipata training mbalimbali. Nilipoacha kazi nilianzisha kampuni ya consultancy ya mambo ya fizioterapia. Lakini kwa bahati mbaya sana mazingira ya wakati ule watu walikuwa wanaogopa kunipa kazi kwa sababu wanasema wewe Dorothy tayari unajulikana wewe ni mwanasiasa, kwa sababu ACT walivyotangaza ile secretariat ambayo mimi nilikuwepo, waliweka picha na tayari nilikuwa niko exposed kwamba huyu ni mwanasiasa. Kwa hiyo watu wanasema ndio tunakufahamu, una uwezo, lakini hatuwezi kukupa kazi kwa sababu tayari umeshafungamanishwa na siasa tena za upinzani. Kwa hiyo lile wazo langu kwamba upande wangu wa kujikimu nitaendelea na ile kampuni yangu ni kama likafa pale pale. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya kazi ya ACT na nikawa upande mwingine ni mama wa nyumbani, nahudumia watoto na mume ananihudumia kama mtoto. Kwa kweli ilikuwa ni kipindi kigumu sana, miaka mitatu migumu sana ile ya 2015, 16, 17. Na huku kwenye siasa hatulipwi. Sisi ndio tunatakiwa tukisaidie chama, ukizingatia kwamba kati ya hiyo miaka tulikuwa tuna mbunge mmoja na madiwani kama